Kwamba uko na uwezo wa kutusaidia hatua nyingine mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hili ni ombi la muhimu na ni ombi nzuri la kujiombea na pia kuombea familia yako, hata kuombea nchi yetu ni ombi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea pale, Biblia inasema kwamba Jabez akamuomba Mungu. Hiyo verse inatuambia kwamba ampanulie mipaka yake. Alafu akamwambia Mungu, let your heart be with me. Reke guoko gwaku gukorwo nani. Mwathani agocwo. Minister, unaweza kutusomea neno katika kitabu cha Isaia 59, tusomee verses 1. Kitabu cha Isaia 59, Isaia 59 mstari wa kwanza.
Atĩrĩrĩ, guoko kwa Jehova ti kuonju gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania, o na kana gũtũ gwake gũkagĩa njiika gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũigua.
Bwana asifiwe. Kuna neno ambalo huwa linasema hilo sijalitrace vizuri, lakini najua liko pahali katika Biblia, na huwa linasema vile Bwana alivyotoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Linasema kwamba God his outstretched arm, guoko kwa Ngai gũtambũrũkĩte mũno rĩ, nĩ kwahũthĩkire nĩgetha ciana cia Isiraeli ciume kĩ? Ciume bũrũri wa Misri. Hiyo mkono wa Bwana hodari ulitumika ili wana wa Israeli watoke katika nchi ya Misri wakielekea nchi ya Canaan. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu limetuambia kwamba mkono wa Bwana, the arm of the Lord is not too short to save, nor his ear too dull to hear. Mwathani agocwo. Kwa hivyo Jabezu kuna kitu alielewa. Alimwambia Mungu, let your hand be with me. Najua mkono wa Bwana uko na nguvu na uko na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukipata ufunuo ya maneno kama yale, hata kuna pahali Isaia ameandika akasema kwamba Mungu ameandika majina yetu kwenye kiganja ama ruhi-inĩ rwake rĩ, ameandika majina yetu pale. Majina yetu yako pale. Kama mkono huu wangu nikiwa nimeandika jina langu hapa, siwezi kosa kuona kitu nimeandika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa kukuencourage unapoomba, mkono wa Bwana na uwe juu yako. Mwathani agocwo. Hata unapotoka na unaporudi, wacha mkono wa Bwana uwe juu yako, kwa sababu neno la Mungu limetuambia kwamba mkono wake haujafupishwa. Mwathani agocwo. Alafu akaongea kuhusu masikio ya Mungu, akasema masikio yake, Biblia ya Kikuyu, unajua kuna kitu huwa inatoka kwa masikio itagwo jika, na labda inaweza zuia mtu asikie vizuri, lakini hili neno limesema masikio ya Bwana hayajafungika kwamba hayawezi kutusikia. Naye Peter alipoandika akaandika in the book of the letters of Peter, mtumishi wa Mungu akasema kwamba masikio ya Bwana huwategea wenye haki. Mwathani agocwo. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunapoomba ni vizuri tuwe na ujasiri, tuwe na confidence kwamba Mungu husikia maombi. Na ndiposa Jabezu akamwambia Bwana, kulingana na mkono wako, waliweza kusikia yale Mungu alifanya, vile alivyotoa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa, kwa sababu Farao alikuwa amekataa kuashiria wana wa Israeli. Mungu akahukumu miungu ya Misri, the 10 judgments ambazo zilikuja katika nchi ya Misri. Mungu alikuwa na hukumu ile miungu ya Misri mpaka the last one ilikuwa the judgment ambayo ilileta the death of the firstborn. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ni vizuri tumtazamie Mungu, tutazamie mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Omba Bwana akusaidie, mwambie Bwana, ninapotoka ninaporudi, mkono wako uwe nami. Mwathani agocwo. Let your heart be with me. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akamwambia Mungu, and keep me from harm so that I will be free from pain. Akamwambia Bwana, hiyo ya Kikuyu ilikuwa inasema aje, minister? Rudi tena hapo First Chronicles, rudi hapo First Chronicles kidogo. Hiyo ilikuwa inasema kwamba hiyo verses 10, Jabez cried out to the God of Israel, oh that you would bless me and enlarge my territory. Tusomee hiyo verse inasema kwamba after let your heart be with me and keep me from harm so that I will be free from pain. Hiyo verse inasema aje? Iko hapo verses line ya iko hapo verses 10. Soma tu hapo verses 10. Iko hapo tu verses 10. First Chronicles chapter 4 kwa verses 10.
Nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, Hĩ, naarĩ korwo wandathima o kũndathima, na ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa, na guoko gwaku gũikare hamwe na niĩ, na ũngitĩre ũũru, nĩgetha ndikagwatwo nĩ kĩeha.
Ũngitĩre ũũru nĩgetha ndikagwatwo nĩ kĩeha.
Nake Ngai agĩĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa aahoete.
Aya, alafu utafungua ili tuweze kumalizia hiyo verse. Tutafungua kitabu cha Wathesalonike wa pili chapter 3 verses 1 and 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neno limetuambia kwamba naye Jabezu akamuomba Mungu kwamba mkono wako Mungu uwe nami. Alafu akamwambia uniondolee uovu wote na uniondolee uchungu. Na tunataka tulinganishe hilo neno, hiyo verse tumesoma ya keep me from harm. Tusome kitabu cha Wathesalonike wa pili tunapomalizia. Wathesalonike wa pili chapter 3 alafu verses 1 and 2. Wathesalonike wa pili chapter 3 verses 1 and 2. Tusomee minister kama umepata.
Naguo ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, tũhoyagĩrei nĩguo ũhoro wa Mwathani ũtambage narua na ũkumagio o ta ũrĩa ũtũire ũkumagio kũu kwanyu, na ningĩ atĩ tũhonokio kũrĩ andũ arĩa matangĩigua kĩhooto o na arĩa oru, nĩgũkorwo ti andũ othe metĩkĩtie.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Paul anasema, anaambia kanisa la Wathesalonike mtuombee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kuombeana. Mtuombee. Brothers and sisters, pray for us. Si kwamba Paul hakuwa muombezi, lakini Paul anaambia kanisa limuombee. Kwa hivyo ni vizuri kuombeana, na uombee huo mwingine, ni kuombee, tuombeane. Bwana asifiwe. Anasema kwamba mtuombee ili ujumbe ambao tunahubiri uweze kuenenda kwa haraka na ufikie watu wengi. Alafu Bible inasema kwamba verse studio nilikuwa nataka tulinganishe na ile verse ya First Chronicles 4. Inasema kwamba and pray that we may be delivered from wicked and evil people, for not everyone has faith. Hata kuna Bible inasema not everybody is a believer. Na Jabezu alimwambia Mungu kwamba amuondolee uovu kana uru so that he can be free from pain. Kwa hivyo wakati unatoka ni vizuri unajiombea ulinzi wa Bwana. Ombea watoto wako ulinzi, ombea kanisa ulinzi, ombea mji wetu ulinzi. Sababu Biblia imetuambia kwamba kuna watu wicked, you know, wicked and evil people. Unajua mtu evil na wicked, huyu ni mtu mbaya, anaweza kufanya mambo mabaya. Bwana asifiwe. Sio kila mtu ambaye anaamini. Kwa hivyo ni vizuri tunamuomba Mungu and we pray that God may deliver us. Hata sala la Bwana huwa tunasema deliver us from the evil one, si ndio? Utuokoe na yule muovu. Bwana asifiwe. Deliver us from the evil one. Usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule muovu. Bwana asifiwe. Tukikubali kwamba dunia tunayoishi sio watu wote wameamini, tutashukulia maombi ya Jabezu kwa uzito. Hata pale unafanya biashara yako, Pale unafanya kazi yako, na unajua siku hizi watu wengi hawezi kuwaelewa kwa sababu mtu mkikutana anaweza kuwa anacheka, anakuchekesha, anakuonyesha wewe ni mzuri, lakini yale ambayo anafanya mkiachana ama yale anayosema mkiachana sio mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuneni vizuri, hakuetakii mazuri, hatakii watoto wako mazuri. Bwana asifiwe. Lakini mkikutana mnacheka, anakuonyesha wewe ni mzuri, lakini wakati mnaachana unakuta sio vile. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Paul akaambia kanisa la Wathesalonike kwamba sio kila mtu ameamini, kwa hivyo mtuombee, kwa sababu tunahitaji kuendelea na kuomba na kujitia nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Safari sio kwamba safari ni rahisi, sio rahisi kwangu, sio rahisi kwako, sio rahisi kwa watoto wetu, sio rahisi kwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuko na jambo ambalo tumepewa na Mungu. Kuna kitu ambacho tumepewa na Mungu ambacho tunafaa tuombe Mungu atusaidie, na ni the power of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukiomba kuna mambo ambayo tunaweza kuovercome, tunaweza kuyashinda kwa sababu ya maombi yetu. Mwathani agocwo. Sio kwamba mambo itakuwa rahisi, tusemi kwamba hata kesho na wiki ijayo na mwaka ujao mambo itakuwa rahisi, lakini kitu kimoja tunajua ni kwamba tuko na Mungu ambaye huwa anasikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tujitahidi kama kanisa, tusikufe moyo, na Bwana ataweza kutusaidia. Mwathani agocwo. Sitaki kuendelea zaidi ya hapo, nataka muende mtafakari hayo maneno. Na wiki hii tunapotangaza maombi, tukitangaza maombi ya prayer and fasting in the first week of the month, sipitwe. Bwana asifiwe. At least kama umeokoka mwaka huu unaweza funga siku moja. Kama uliokoka last year kwenda huko mbele 2024 kwenda hivyo, huwezi shindwa na siku moja mbili tatu. Mwathani agocwo. Tutilie nguvu na tutilie mkazo maombi. Kama kanisa tunapoomba, tunapojitahidi kila mmoja wetu achukue nafasi yake, tutakuwa zaidi ya washindi. Unajua neno la Mungu kitu inatufurahisha naomba ni vile Bwana anatupatia ufunuo. Unajua unapoomba unafaa kuwa na Biblia yako, si ndio? Hapo ni maombi, neno likuwe karibu, ili Mungu akufunulie mambo ambayo unafaa kuwa ndani yake. Kwa mfano, niwapee mfano, Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 8 kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Tumakiria yake ya atoria tiguo. Lakini kuna vile unaweza angalia hali yako uone hapa sitembelei kama hili neno. Kwa hivyo unajitahidi kuomba kumwambia Bwana, hii hali lazima ibadilike ikuwe hivi vile neno lako linavyosema. Bwana asifiwe. Kama Jabesu ni kupata ufunuo, tunasaidiwa na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia hivi unaona hili neno linasema hivi, lakini vile najiona hapa sijakaa vile neno linasema. Lazima hapa mambo yabadilike. Na ndivyo Jabesu aliamrilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana atubariki na atusaidie. Na kila moja tusikufe moyo, tujitie nguvu na tuweze kuendelea katika jina la Yesu. Tupige Yesu makofi mazuri